Familia, jamaa na marafiki aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa masuala ya kifedha katika hospitali ya Nairobi Erick Maigo aliyepatikana ameuawa kinyama nyumbani kwake waliandaa hafla ya makumbusho nyumbani kwake kule Kisii miaka miwili tangu kifo chake. Familia ya marehemu ikitumia nafasi hiyo kuomba serikali na idara ya usalama kufanya juu chini ili haki kwa mpendwa wao iweze kupatikana. Chrispine Otieno ana mengi.
Katika eneo la Keumbu, Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii, familia, jamaa na marafiki walijumuika katika ibada ya ukumbusho ya marehemu Erick Maigo aliyekuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa idara ya fedha ya Nairobi Hospital aliyepatikana ameuawa kinyama ndani ya nyumba yake. Katika ibada hiyo, familia ya Maigo ilielezea kovu ambalo wamelazimika kuishi nalo miaka miwili tangu kifo cha mpendwa wao mnamo mwaka 2023.
The investigative agencies do provide us and show us evidence of the investigations they have done in terms of even whether they have checked how he left his workplace that time after he finished his board meeting, how did he leave that place of work?
Serikali iko na wajibu na mkono mrefu ya kuweza kufuatilia mambo ya kesi kama hii ama investigation yake ili tupate haki yetu, kwa sababu jinsi inajulikana kwamba huyu alikuwa ni mfanyakazi wa Nairobi Hospital na ni mtu ambaye alikuwa na cheo kikubwa.
Maua wale mlimuua.
Wanavyosema uchungu wa mwana ujuae ni mzazi. Kando ya kaburi lake Maigo, mamake Maigo Dina Onchari asiweze kuvumilia machungu, naye pia akiwa na maswali mengi kuhusu kifo cha mtoto wake.
Tumengoja tukilia, hatulali. Nafikiria ni mimi peke yangu sijalala, nakuta na mzee naye hajalala. Maybe even the children in their houses. Sasa hii mambo ya Eric mahali alikuwa anafanya kazi. That is the Nairobi Hospital. Hakuna jibu wamepatia familia.
Tunauliza kwa nini angle ya workplace haijaangaliwa.
Kwa mujibu wa familia ya marehemu, wanaishi tu kwa matumaini kwamba Maigo ambaye alikuwa kijana wa nne katika familia hii, ipo siku atapata haki ingawa hayupo tena. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Na mtazamaji.